Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Wema Sepetu bana ameweza kuguswa na kitendo ambacho Harmonize pamoja na RAYVANNY wameweza kukifanya, kitendo cha Harmonize na RAYVANNY kuungana tena kwa mara nyingine na kufanya wimbo ambao unaenda kwa jina la SENSEMA. Yaani kiukweli watu wengi wamefurahia, lakini miongoni mwa watu ambao wameweza kufurahia hiki kitendo ni mwanadada wa WEMA SEPETU. Mwanadada WEMA SEPETU ni miongoni mwa wadada ambao wamefurahia kweli kweli, kwa sababu unajua kwa kipindi ambacho wamekaa kimya, hawajafanya kazi pamoja, lakini pia vitu ambavyo viliweza kuendelea hapo katikati, Harmonize akaanza kumshtaki RAYVANNY kwa sababu RAYVANNY alikuwa anatembea na Paula. That time Kajala yupo kwa Harmonize. Harmonize alipogundua RAYVANNY anatembea na Paula, akaanza kwenda mahakamani polisi kushtaki ili RAYVANNY aweze kufungwa. Wakarushiana maneno, nyimbo zikaimbwa, wakatukanana, mara kaka wa Mtwara, vitu kama hivyo, kila mmoja aliongea la kwake. Lakini this time tunaona washikaji wameamua kuungana na wanafanya kazi tena. Kikweli ni kitu ambacho kinaleta faraja sana na ni ukomavu pia kwenye mziki na kusema kwamba yes, hawa watu wameshakuwa hawana mbambamba tena. By the way, ukiangalia hii posti ni posti ambayo imepata likes nyingi, imepata comments nyingi. Ni sawa na ile posti ambayo iliwahi kupostiwa ya Lionel Messi wakiwa pamoja na Cristiano Ronaldo, japokuwa ikaja ikagundulika ile picha ilitengenezwa, haikuwa na uhalisia, wale watu hawakukutana kwa pamoja. Ila kwenye hii RAYVANNY pamoja na Harmonize ni uhalisia kabisa, wamekutana na wanafanya ngoma, wanaachia ngoma yao mwito wa SENSEMA, wako pamoja. Sasa WEMA SEPETU amekuja hapa kwenye page ya Instagram ya kwake Harmonize na akaja akatia neno kulingana na kitu ambacho amekiona, amefurahia kweli kweli. Yeye amekuja hiyo video ilipostiwa na akaja akasema kwamba mmejikuta Marekani ghafla au mimi ndo sijaelewa. Akacheka kweli kweli, kwa sababu ukisikia jinsi ambavyo Harmonize pamoja na RAYVANNY wanavyoongea kile kizungu, wanajikuta Marekani kweli kweli. Kwa hiyo WEMA SEPETU amefurahia na kusema kwamba jamani, mmejikuta wa Marekani ghafla au mimi ndo sielewi, halafu akatabasamu. Wasema kwamba hata mimi sijaelewa, maana wanaongea Kimarekani kila muda. Maisha yanaenda kasi sana, ila Harmonize wasema kwamba wa Makonde wana mambo kweli kweli. Salamu alaikum Beauty Wema, wasema kwamba hawa lebo mpya. Wasema kwamba Masele na ngoma yao SENSEMA wanajiona kama kina Stop Dog. Wanasema kwamba mwenzangu mambo ya fucking sijui ni nini, wanatukana tu. Wanasema wewe ndio umesinzia. Wanasema kwamba hivyo tu, yani wenyewe wanajiona tayari ni wa Marekani. Wasa tena wanajiona wako Los Angeles. Harmonize na RAYVANNY is not bad. Nawapenda sana. Wasema WEMA SEPETU, yani nimecheka kweli kweli. Haujaelewa hii form. Wanasema kwamba nimecheka mno mimi, sijasikia kitu na mimi, yani sijaelewa. Wewe ulivyojionaga Mturuki, tulia wewe. Lakini wanakwambia wewe Steve ni legend kwenye game. Anamwambia yes of course ni legend, lakini sikuzidi wewe. Huyo anasema kwamba washakula kitu tayari. WEMA SEPETU, kuna mtu anapenda hiyo lugha kukushinda wewe, kwani huongei maneno mawili pasipo kutia Umarekani. WEMA SEPETU, kwa hicho wanachokunywa na kuvuta hapo utaelewa tu taratibu. Huyu anasema kwamba ila hela, ila mimi nimependa kwa kweli. Harmonize pamoja na RAYVANNY kuwa pamoja tena, kikweli mimi nimefurahia sana. Wasema kwa mahitaji ya nyumba kali njoo, okay. Wasema kwamba ngoja kwanza utaelewa mwishoni WEMA SEPETU, usiwe na haraka, sisi tunawapenda kweli kweli. Wasema ila Umakonde da, kama wanakujua kweli bana, wanaongea vizuri sana. Mimi nimependa sana, wanajiamini. Wasema kwamba WEMA SEPETU na wewe si unaongeaga kidhungu sana. Wasema kwamba umekuwa Black Americans ghafla bin vu. Wasema kwamba kwa kweli bana, WEMA SEPETU mchagua pati za watu. Haya, ole wako uichezee hiyo ngoma, halafu kabla ya Komasava hujaicheza. Wasema kwamba mimi nimependa tu the way walivyorudi tena kufanya kuliunit muungano wao ambao ulikuwa umevunjika miaka mingi iliyopita. Wanasema kwamba Mnyakyusa amepelea kwa Konde Boy. Kwamba RAYVANNY amepelea kwa Konde Boy, kwa sababu Konde Boy Marekani kwelikweli. Huyu anasema kwamba wanajikuta wakina Lakeli hao, maana Chris Brown wa Bongo.
Mshangazi hawa maandazi waache. Wema Sepetu unatamani ungekuwepo hapo, sema mwili wako na wao haviendani. Wasema hebu mwalimu wasaidie kidogo Wema Sepetu, wamepatia Kiingereza au wamekosea? Wema Sepetu hujaelewa nini hapo? Wamesema hii kolabo wakiachia wote watafariki. Wasema watoto wapuuzi hawa kweli kweli. Wasema bila D mbili huwezi kuelewa Wema. Wasema yani dada walivyojifanya akina Lil Wayne. Kwa kweli mimi nachoka kabisa. Yaani kumbe boni hapa mzaliwa hapa hapa wote. Yaani boni hapa hapa, boni here here. Alafu najikuta wa Marekani. Basi kwamba Wema Sepetu njoo nikupe mtoto dawa yako ninayo, okay? Wasema kwamba wewe ndo utakuwa hujaelewa Sepenga, ila mimi hata sijui wameongea nini. Wasema kwamba sio wa Marekani, wamekuwa wa Marekani in my baby's voice. Wasema kwamba hai ndio hivyo sasa, acha tuendelee kuenjoy. Wasema kwamba mimi nimewaelewa vizuri tu, ambaye hajaelewa aje nimwelekeze nini walikuwa nakiongea, ila mimi kwa kweli nimewaelewa sana. Wasema kwamba wamependeza wenyewe, wanajikuta kina nani kwanza hawa. Wema Sepetu wafundishe kwanza Kiingereza ndo waanze kujiposti. Nizani Lil Wayne na John Cena wamekutana hadi niliposhika more sense. Wasema kwamba challenge ya Kiingereza kweli kweli ni kipengele. Huyu kwamba wewe umefundisha language, sasa umeshindwaje kuelewa wakati umemfundisha baba yao na wao pia umewafundisha? Umeshindwaje kuelewa na wewe ndio mshauri mkuu wa vijana wajue kutema yai ili uwe wepesi kwenye biashara zao za mziki. Unafikiri tumesahau kama jina lako wema wako kwa wanamziki hapa ndichi sijui wanakumbukaga walivyotoboa kwa kutema yai. Jamani gani? Wasema kwamba acha waliteme yai bana. Wako vizuri sana vijana. Nikajua wamejirekodi jua kali, kumbe ni yai. Hongera sana bana vijana. Wema wangu mimi nina shida na utaki nikuletee. Jamani mimi nawapenda sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe, kugusa maandishi kwa subscribe. Baada ya tokea makengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa umejihakikishia kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Baki nasi kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me kwa info za kutosha daily.